Kitui wanaishi katika hali ya kushuhudia maembe yakiozea shambani kutokana na ukosefu wa masoko. Wakulima walio katika kikundi cha Nzeluni Horticultural wamesema wamekosa soko la maembe hayo ambayo sasa yanaendelea kuoza. Wanaiomba serikali ya kaunti pamoja na wawekezaji wengine wanunue maembe yao huku wakikadiria hasara kwa sasa.
Jaribu kwanza kutengeneza flex, tukatengeneza, tukakosa, kaunti ikashindwa kututafutia market, hizo flex zikaharibika. Sasa tukatafuta kampuni nyingine Machakos inaitwa VAT Limited, wakaanza kutunulia maembe, wanatunulia kwa shilingi 20 kwa kilo moja, na mkulima anapatiwa shilingi 18, shilingi 2 zinaenda kwa cooperative ile imenunua maembe. Na hivyo ndivyo tunafanya sasa, lakini shida iliyoko kubwa ni kuwa wao wanachukua lile embe kubwa, ile size ndogo kidogo, medium size wanatuachia. Sasa ukiachia hujui utapeleka wapi? Shida nyingine wanachukua mara wanaweza kuchukua mara moja au mbili, alafu akaacha ile.
Yeye anunue ile maembe kubwa, ile ndogo inabaki kwa shamba. Na hata ukichukua upeleke kwa soko, unakuta soko ni very congested, iko na maembe mingi. Tukipata cold room, hii maembe yote ni kuweka kwa cold room ikae mpaka tupate market. Tukipata market sasa ndio tunatoa kwa cold room tunapeleka kwa soko, ama tupate mnunuaji ambaye anunua yote, badala ya kuja kununua ile kubwa na ile ndogo inabaki.
Tusalie Kitui na ni kwamba